Hebu tazama, wakati mapambano yanaendelea kati ya Urusi na Ukraine, Marekani ikatoa wito kwa rais wa Ukraine kuondoka nchini humo, jambo ambalo alilijibu mwenyewe kwa ujasiri kwamba hawezi kuwaacha wananchi wake. Na moja ya nukuu yake iliyomfanya apongezwe na wengi ni ile aliyosema, ukitushambulia utaona nyuso zetu na sio migongo yetu. Kutoka kuwa mwigizaji hadi sasa anaonekana kwenye TV kama rais wa Ukraine. Bila shaka ungependa kumfahamu Volodymyr Zelensky ni nani hasa. Mimi naitwa Omari Zongo, karibu sana.
Це не просто вибухи ракет,
What we are hearing today, it's the sound of a new iron curtain descending, cutting Russia off from the civilized world.
гул авіації. Це звук нової залізної завіси, яка опускається, закриває.
It
Mara zote tangu vita ianze, amekuwa akionekana kwenye TV akihamasisha wananchi wake pamoja na kuelezea msimamo wake. Lakini miaka kadhaa nyuma alikuwa akionekana kwenye TV kama mwigizaji katika mfululizo maarufu wa vichekesho. Upepo wake kwenye sanaa ulikuja kugeuka ghafla Aprili 2019 na cheo chake kikabadilika akawa rais katika uhalisia. Kwa sasa ndiye rais wa Ukraine na anaongoza taifa hilo lenye watu si chini ya milioni 44. Tukianzia mwanzo katika nafasi yake ya uigizaji katika filamu ya Servants of the People, yaani mtumishi wa watu, aliigiza kama mwalimu mnyenyekevu wa historia ambaye alikuja kuwa rais kwa mbwembwe baadaye baada ya video yake ya maneno machafu dhidi ya ufisadi kusambaa mitandaoni. Ilikuwa hadithi ambayo iliteka fikra za wa Ukraine waliokatishwa tamaa na siasa, na hiyo ndio ikawa njia ya yeye kuigeukia siasa ya ukweli ukweli, na mtumishi wa watu likawa ndio jina la chama chake ambacho kilimpatia urais. Bahati iliyo mbaya kwake ni kwamba kwa sasa anaongoza nchi ambayo wanajeshi wa Urusi wameizunguka mipaka yake na kuishambulia pia. Na haya yanajiri ikiwa wazi inajulikana kwamba Zelensky sio kiini cha mzozo huo wa kimataifa ambao unatazamiwa kuleta machafuko makubwa zaidi ya vita baridi kati ya mataifa ya Magharibi na Urusi. Rais huyo mwenye umri wa miaka 44 alipoingia madarakani alifanya juhudi huku akiziomba nchi za Magharibi kutoeneza hofu na kufanya kila awezalo kutowatia watu wake wasiwasi. Alizaliwa katika jiji la Kryvyi na wazazi wa Kiyahudi. Zelensky alihitimu kutoka chuo kikuu cha kitaifa cha uchumi cha Kiev na digrii ya sheria. Lakini itakushangaza kwa sababu sio taaluma yake aliyosomea, bali ni vichekesho ndivyo ambavyo viligeuka kuwa wito wake kwa urahisi. Kama kijana alishiriki mara kwa mara katika onyesho la vichekesho la timu ya ushindani kwenye runinga ya Urusi. Mnamo 2003 alianzisha kampuni iliyofanikiwa ya utengenezaji wa vipindi vya TV iliyopewa jina la timu yake ya vichekesho, yaani Vata 95. Kampuni hiyo ilitengeneza maonesho ya mtandao wa 1+1 wa Ukraine ambao mmiliki wake bilionea mwenye utata Ihor Kolomoisky baadaye akamuunga mkono Zelensky katika ombi lake la urais. Hata hivyo, hadi katikati ya miaka 2010 kazi yake katika TV na filamu kama vile Love in the Big City ya 2009 na ile ya Heavy Sky versus Napoleon ya 2012 ndio ilikuwa kazi yake kubwa kabisa. Hatua ya Bwana Zelensky kujiinua kisiasa ilitokana na matukio ya misukosuko ya mwaka 2014 wakati rais wa Ukraine aliyeiunga mkono Urusi Viktor Yanukovych alipoondolewa madarakani baada ya miezi kadhaa ya maandamano. Kisha Urusi iliiteka Crimea na kuunga mkono watu wanaotaka kujitenga mashariki katika vita vya Ukraine vinavyoendelea hadi leo. Mwaka mmoja baadaye, mnamo Oktoba 2015, Mtumishi wa Watu ilionyeshwa tena na akaonekana muhusika mwingine anayeitwa Vasily Goloborodko. Kwa upande wake yeye Zelensky alimshinda rais aliyekuwa madarakani Poroshenko, ambaye alitaka kuonesha ya kwamba mpinzani wake ni mchanga kwenye siasa, lakini wapiga kura waliliona hilo na hawakujali. Kwao walimuona Zelensky kama mkombozi. Alichaguliwa kwa kishindo kwa asilimia 73.2 ya kura na kuapishwa kama rais wa sita wa Ukraine tarehe 20 Mei 2019. Hata hivyo, aliposhindwa Donbas, alijaribu kufanyia kazi ahadi yake ya kumaliza mzozo wa mashariki mwa Ukraine ambao umesababisha vifo vya zaidi ya watu 14,000. Mwanzoni alijaribu kuwa na maelewano, kulikuwa na mazungumzo na Urusi kubadilishana wafungwa, na hatua nyingine ilikuwa ni kuelekea kutekeleza sehemu za mchakato wa amani ambao unajulikana kama mikataba ya Minski, lakini vyote havikufuatwa.
Hali ya maridhiano ilichochewa na uamuzi wa Rais Vladimir Putin wa Urusi kuwapa hati za kusafiria za Urusi watu wanaoishi katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu. Usitishaji mapigano ulianza kutumika Julai 2020, lakini mapigano ya hapa na pale yaliendelea. Bwana Zelensky alitoa sauti ya uthubutu zaidi katika kushinikiza Ukraine kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya na muungano wa kijeshi wa NATO, na hatua hizo ndizo zilizomkasirisha zaidi rais wa Urusi. Wakati mwingine amejitahidi kufanya sauti yake isikike kama kiongozi wa serikali, huku wakosoaji wake wakionyesha wazi ya kwamba hana uzoefu wa kisiasa. Mara kadhaa alipewa maonyo na nchi za Magharibi juu ya uvamizi unaokaribia wa Urusi. Alijaribu kuwakusanya wa Ukraine kwa kuunda siku ya umoja wa kitaifa tarehe 16 Februari, na mara kwa mara amekuwa akiwatembelea wanajeshi kwenye mstari wa mbele. Alipoulizwa ikiwa tishio la kijeshi la Urusi litamshawishi kuacha kujiunga na NATO, aliambia shirika la utangazaji la BBC kwamba jambo muhimu kwake kama rais ni kutopoteza nchi yake. Nikimnukuu, alisema, tunahitaji dhamana, sio barua nne pekee. Kwetu NATO ni nchi dhamana ya usalama. Wakosoaji walikuwa na mashaka kutokana na uhusiano wake na Ihor Kolomoisky, tajiri ambaye aliunga mkono kampeni yake ya uraisi. Serikali yake inatuhumiwa kuwaadabisha baadhi ya watu mashuhuri wa Ukraine, akiwemo kiongozi wa upinzani anayeunga mkono Urusi Viktor Medvedchuk, ambaye aliwekwa chini ya kifungo cha nyumbani kwa tuhuma za uhalifu, ikiwa ni pamoja na uhaini ambao aliulaani kama ukandamizaji wa kisiasa. Kisha ikaja sheria ambayo ilifafanua kisheria ambayo iliitwa oligarch na kuwawekea vikwazo, ikiwa ni pamoja na kupiga marufuku kufadhili vyama vya kisiasa. Na bado wakosoaji wengine waliona hatua zake za kupambana na ufisadi, ambayo kimsingi ilikuwa ina lengo la kupata upendeleo kutoka kwa rais wa Marekani Joe Biden, ikiwa ni kura yake muhimu kabisa kwa vita dhidi ya Urusi. Ili kuhakikisha uungwaji mkono wa Bwana Biden, Bwana Zelensky amekuwa na wakati mgumu sana. Kwa mfano, mnamo Julai 2019, rais wa Republican Donald Trump inasemekana alimuomba Bwana Zelensky nafasi ya upendeleo kwa njia ya simu. Bwana Trump alitaka Bwana Zelensky achunguze madai ya ufisadi dhidi ya Bwana Biden, ambaye wakati huo alipenda Democratic kushinda uchaguzi huo. Kwa kubadilishana, Bwana Zelensky angepata safari ya kwenda Washington na msaada wa kijeshi. Wakati maelezo ya simu hiyo yalipojulikana kote kwa hisani ya mtoa taarifa, Bwana Trump alishutumiwa kwa kumshinikiza kiongozi wa Ukraine kinyume cha sheria kuibua habari mbaya kuhusu mpinzani wake wa kisiasa. Bwana Trump alisisitiza kwamba hakuwa amefanya kosa lolote, huku Bwana Zelensky yeye akikana kabisa kuhusu hilo. Wademokrat kisha wakamtuhumu Bwana Trump ambaye baadaye aliidhinishwa katika kesi ya kisiasa. Bwana Zelensky pia hajaguswa na kashfa yoyote. Mnamo Oktoba 2021 alitajwa katika karatasi za Pandora, uvujaji mwingi wa hati ambazo zilifichua utajiri uliofichwa wa matajiri na wenye nguvu ulimwenguni. Karatasi hizo zilifichua kuwa Bwana Zelensky na watu wake wa karibu walikuwa wanufaika wa mtandao wa makampuni ya nje ya nchi. Lakini Bwana Zelensky alisema hakuona maelezo mapya kwenye karatasi hizo na akakanusha kuwa yeye na mtu yeyote kutoka kampuni yake, yani Kvartal 95, hawakuhusika katika utakatishaji fedha. Hayo ndiyo mambo muhimu ya kisiasa kumuhusu rais wa Ukraine. Nini hatima ya msimamo wake kuhusu Urusi? Je, ataendelea kuhimiza mapigano au kuna njia nyingine ya makubaliano na Urusi ataiamua? Hatima ya taifa lake ipo mikononi mwake mwenyewe. Na hiyo ndiyo tafsiri halisi ya uongozi ni dhamana. Hebu tusubiri tuone.
Simulizi Zinaishi Group tumekuja kivingine, ni mwendo wa party after party, tunashangweka na kuweka historia pamoja nawe. Karibu tukupe huduma ya kupiga picha nzuri kwenye sherehe yako. Picha mjongeo zitazalisha documentary kali na itabaki nawe kama kumbukumbu. Master of Celebration ni kutoka kwetu, MC mwenye mbwembwe na madoido yote, yaani sherehe haina kupoa. Huduma ya muziki watasha wanaita sound inatoka kwetu. Tupigie simu leo 0788 777 658 au Vodacom namba 0756 40 46 80. Tunaipamba sherehe yako mpaka sherehe inashangaa, inabaki ikiuliza
Sasa itakuwaje?
Simulizi Zinaishi, Home of Excellence.